Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha unakwenda kwenye mazingira salama ambapo unaweza kufanya kazi. Pata vifaa vyote vinavyohitajika: nyaya za kablasi, zana za kukatika, kaseti ya umeme na vifaa vya kinga kama glavu. Hatua ya mbili, chunguza kablasi ya plancha vertical. Tafuta maeneo yaliyoharibika au yaliyopasuka. Ikiwa kablasi imekatwa, unahitaji kuondoa sehemu zilizoathirika. Tumia mkasi wa umeme au kisu cha kukatia ili kuondoa sehemu hiyo kwa uangalifu. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa sehemu iliyoharibika, utahitaji kufunga nyaya mpya. Chukua nyaya za kablasi na kata sehemu inayofaa. Hakikisha unakata kwa uangalifu ili usipate nyaya nyingine. Hatua ya nne, baada ya kukata, chunguza nyaya za kablasi na uone ni zipi zinazohitajika kuunganisha. Utaona kuna nyaya za rangi tofauti, kawaida ni kahawia, buluu na kijani. Unganisha nyaya za rangi sawa pamoja na hakikisha unatumia kaseti ya umeme kufunga vizuri kila muunganiko. Hatua ya tano, baada ya kufunga nyaya, tumia kaseti ya umeme kufunga mzunguko mzima wa kablasi. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri ili kuepusha matatizo ya usalama baadaye. Hatua ya sita, baada ya kukamilisha ukarabati, jiwekee muda wa kufanya uchunguzi wa bure. Piga umeme kwenye plancha yako na uone kama inafanya kazi vizuri. Huduma ya kuchukua nyumbani pia inapatikana katika maeneo mengi. Ikiwa unahisi huna ujuzi wa kutosha kufanya ukarabati huu, unaweza kuwasiliana na mtaalamu wa ukarabati wa vifaa vya nyumbani. Wanaweza kukusaidia kwa gharama inayofaa. Bei za huduma hizo zinategemea eneo lako na kiwango cha uharibifu wa kifaa chako, lakini kwa kawaida zinaweza kuanzia shilingi 5,000 hadi 15,000. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.